Tunazungumzia swala la haki za watoto wanaozaliwa nje ya ndoa, na awali nilikuwa nimekuuliza, je, panahitajika sheria zaidi kuhusu malezi ya watoto wanaozaliwa nje ya ndoa? Nambari ya rafa ni 22155 au kupitia mtandao wa Twitter @KTNNews ama @mkapombe. Ili kuweza kuelewa msingi wa mdahalo wetu hii leo, hebu tupate kauli ya mbunge wa Thika mjini Patrick Wainaina.
Tukijua mtoto atatumia 20,000 for example, tunasema wazazi wote wawili wako na wajibu wa kuona huyu mtoto amelewa vizuri, na kila mzazi atasimamia 50%.
Naam, ni kauli yake mbunge wa Thika mjini Patrick Wainaina ambaye ananuia kupeleka bungeni mswada ambao unatarajiwa kuleta mabadiliko katika sheria ya watoto ya mwaka wa 2001. Na ili kuweza kutufafanulia zaidi hii sheria ilivyo hivi sasa, iko na mapungufu gani, tuko naye hapo wakili George Kithi. Asante sana kwa kuungana nasi.
Shukran.
Hebu tuanze na hilo swala kuwa mwanamume hapokei majukumu ya uzazi mara tu mtoto anapozaliwa kama hajamuoa mama kulingana na hiyo sheria. Kwa sasa bila hayo mapendekezo ya mabadiliko, baba mtoto anaweza kupata vipi majukumu ya ulezi?
Naam, nadhani kwamba kipengele hicho kiliwekwa kwa sababu ya mazingira ya uzazi ulivyo. Yamkini ni kwamba wakati mtoto anazaliwa ni lazima mama atakuwepo ili kumzaa huyo mtoto, lakini si lazima baba aweko mtoto akizaliwa. Kwa hivyo wakati ule mtoto anatoka kutoka kwa tumbo la mama, lazima mama na mtoto wawe wako hapo. Sasa yule mtoto kama ametoka kwa dakika ile ya kwanza ama sekunde ya kwanza, kuna mahitaji ya mara moja lazima yaweko. Je, ni nani mwenye kusudi katika mazingira hayo ambaye anatakikana amtunze yule mtoto? Haezi kuwa ni baba, kwa sababu baba anaweza kuwa yuko kando, anaweza kuwa yuko kazini, anaweza kuwa alitoroka, anaweza kuwa hashughuliki. Kwa hivyo, lakini yule mama kwa sababu ana jukumu la moja kwa moja pale pale, na saa hiyo hiyo, basi anapewa jukumu la kisheria la kumtunza yule mtoto mpaka siku ambapo labda kutafanywa maandalizi maalum ya kumsaidia katika ulezi wa yule mtoto. Kwa hivyo sheria ya haiwezi kuacha mwanya ya kwamba hakuna mtu ambaye anaweza muangalia mtoto.
Na huyu
Lazima jukumu lipewe.
Lakini hata kama sheria haiwezi kuacha mwana, inahakikisha kuwa kuna mtu ambaye analea mtoto. Huyu baba alikuwepo na huyu mtoto hakuzaliwa tu kwa mama peke yake. Kwa hivyo baba anajukumika kivipi mara tu mtoto anapozaliwa?
Kwanza tuseme kwamba baba ni lazima awepo. Pili, sasa tetesi ni kwamba je, baba atajulikana? Kama baba anajulikana, anakuwa mzazi ambaye anatambulika, kwa sababu mzazi lazima aweko. Kama ni mzazi ambaye anatambulika, ni lazima sheria pia iweze kumwandama na kumgandamiza kwamba yeye ahusike, aajibike moja kwa moja. Kwa hivyo kuna yale mahitaji ya kimwili ya mtoto ambao mzazi wa kike na mtoto labda ndo wanagusana kikaribu. Sasa pale kaa ni tofauti, lakini ya ulezi yoyote yale kama ni gharama, lazima mzazi wa kiume kama yupo na anajulikana, anaweza kufikiwa, awe anaweza kuwajibika katika sheria. Kwa hivyo nadhani kwamba ina ukandamizaji kwa upande wa wanawake, iwapo kwamba mazingira ni yale tunayojua kawaida kwamba baba na mama wapo.
Naam, katika hilo unaposema kuwa kuna ukandamizaji katika sheria hiyo, hebu tuweze kuelewa hii sheria inasema nini katika vipengee ambavyo vimeonekana kukiuka katiba kulingana na jinsi sheria hiyo ilivyo.
Naam.
Tuanze na kipengee cha 24 cha sheria hiyo watoto sehemu ya 3 inayosema katika hali ambayo baba na mama mtoto hawajaoana wakati mtoto anapozaliwa na hata baada ya mtoto kuzaliwa, basi jukumu la kwanza ama ni mama ambaye atapokea jukumu la uzazi mara moja. Baba mtoto atapokea majukumu ya uzazi kulingana na maagizo ya kipengee cha 25 cha sheria hiyo ya mwaka 2001. Na kipengee hiki cha 25 kinasema kuwa katika sehemu ya kwanza, katika hali ambayo baba na mama mtoto hawajaoana wakati mtoto anapozaliwa, basi mahakama baada ya ombi la baba mtoto baada ya ombi la baba mtoto itampa jukumu la uzazi. Pili, katika sehemu ya ba inasema kuwa mama na baba mtoto wanaweza kukubaliana kupitia mkataba wa majukumu kumpa baba mtoto jukumu la uzazi.
Wakili, ukiangalia hivi vipengee pamoja na hii sehemu nyingine hapo ambayo ni kuhusiana na kama baba na mama mtoto hawajaoana wakati mtoto anazaliwa, lakini baba ameishi nao kwa muda usiopungua miezi 12 na amemlea mtoto hata bila mkataba wa majukumu, atachukua jukumu la uzazi wa mtoto huyo. Hapo hayo mapungufu, itakuwaje kuwa baba lazima ashurutishwe na mahakama ili aweze kuchukua jukumu lake la uzazi?
Nadhani wakati wa utunzi wa sheria hiyo dhana ilikuwa ni mama na mtoto wana ukaribu wakati wa kuzaliwa. Kwa hivyo ndo wakampa mama mara moja yale malezi ama majukumu ya ulezi ya kwanza. Alafu baadaye kwamba kuna kama baba hayuko na hajaoana na hajachukua jukumu lake atashurutishwa. Kumbuka kwamba kuna ile tukaita parental responsibility ambao ni ile majukumu ya uzazi ambayo wazazi wote lazima wayachukue. Sasa baba yakiwa mazingira ni kwamba hakuna ndoa, yani baba na mama hawajaoana, tofauti itakuwa hii, mama atachukua ule uwajibikaji wa kwanza. Baba anaweza kufanya maombi yake mwenyewe kama hajaruhusiwa pia yeye kuhusika. Aidha pia anaweza kushurutishwa na koti ili kwamba aweze kushurutishwa kuchukua majukumu yake. Lakini tatu, kama wewe si baba mtoto, umempenda mama na mama ana mtoto ambaye si mtoto wako, basi kumbuka ya kwamba mtoto ukimpenda mama umempenda pia mtoto. Kwa hivyo ukimuoa mama ushamuoa mtoto. Ndio Waswahili wakasema kwamba alimuoa mama ndiye babangu. Kwa hivyo wewe ukipenda mwanamke kama ana watoto, wale watoto wanakuwa watoto wako baada ya kuishi nao ndani ya miezi 12.
Naam, na katika haya mapendekezo ambayo yananuiwa kuletwa bungeni kurekebisha mswada huo, kuna wale ambao wanaona kuwa ni wanawake peke yake watafaidi mapendekezo hayo.
La hasha, la hasha. Ukweli wa mambo ni kwamba ndio kuna utepetevu upande wa wanaume kwa mambo tulivyoyaona hasa kotini. Wanawake wengi ndio waenda kotini, mahakama za watoto kutafuta fidia kwamba pia wasaidike katika ulezi. Na lakini kuna mara nyingi pia wanaume wengi hasa hasa wale ambao wana uhusiano lakini hawajaoana na wanawake ambao mara nyingi wanajiweza. Wanawake wengi siku hizi ni watu na kazi zao na hawatahusika kabisa. Wakipata mtoto basi wanataka kuendelea, lakini wanaume pia wanataka pia kuhusika katika ulezi wa mtoto na kutambulika na mtoto. Wakikatazwa wana haki ya kwamba watambulike.
Naam.
Ndio ikawa kwamba upande wote tukitunga sheria kwa kawaida katika jamii kuna wale ambao kwa mazingira yalivyo ndio wengi ambao wanahusika katika kulengwa na sheria hiyo, lakini mambo hugeuka pia. Kuna zile tuseme kesi moja ama chache ambazo zinalenga pia jinsia tofauti. Kwa hivyo tuseme kwamba sheria hii itapendelea wanawake peke yake. Kuna wanaume ambao pia itawasaidia ambao wanaghadhabika.
Na katika hilo ukisema kuwa kuna wanawake ambao wanapata pesa zaidi ukilinganishwa na wanaume ambao wamewazalisha. Haya mapendekezo ambayo yanatolewa na mbunge wa Thika mjini yanasema kuwa gharama ya kumlea huu mtoto itakuwa nusu bin nusu. Sasa kama mama ana pesa nyingi na anataka mtoto wake lifestyle yake iwe ya aina fulani, huyu mwanamume kama hana hizo pesa, basi hiyo asilimia 50 ataitoa vipi?
Pendekezo la nusu bin nusu sidhani litakuwa la sawa na sidhani litakuwa pendekezo bora. Kwa sababu gani? Kwanza tuseme hivi, kumgharamia mtoto nusu bin nusu si kusema kama ni 20,000 kila mtu Kenya nzima atalipa 20,000. Kuna wale ambao wakawa wana mapato ya hali ya juu, mtoto anaweza kuwa gharama yake ni zaidi ya 100,000 kwa mwezi. Kuna wale ambao haifiki hata 5,000 kwa mwezi. Hiyo ikawa ni mazingira tofauti kulingana na mapato ya wazazi, mazingira wanayoishi. Kumbuka kwamba mtoto anatakana apate kodi. Kuna hospitali ambazo huenda, kuna wale ambao huenda hospitali za serikali, wale ambao huenda hospitali za mabwenyenye. Kuna wale ambao hupelekwa shule na gari, wale ambao hupanda mabasi kwenda shuleni, wale hutembea shuleni bila hata viatu. Mazingira ikawa ni tofauti. Kumbuka kwamba kuna wale ambapo wana kazi kubwa, wanaishi na watoto, lakini bwana yuaishi katika hali labda ashapoteza kazi, miaka 5 hajapata kazi. Ukimwambia agharamie nusu ya yale maisha ambayo mtoto anaishi na mamake, 50,000 na hapati pato kama hili, labda hata mshahara wake ni 18,000. Tofauti kwa hapo. Kuna wengine pia wakawa na uhusiano na watu ambao si katika ngazi moja. Kwa mfano, bwana akiwa na msichana wa kazi wa nyumbani wapate mtoto, yule msichana wa kazi ambaye amlipa 5,000 hawezi kugharamia mazingira ama ya pesa ama mapato yule bwana. Kwa hivyo ni tofauti. Kutakuwa na ugumu sana kusema kwamba gharama ya nusu binusu. Kwa sasa mambo yalivyo ni kwamba koti inaangalia mapato yako, unaleta mapato yako, ushahidi, yule aleta ushahidi wake, aseme wewe unapata 500,000 kwa mwezi, unapata 18,000, basi utatoa 3,000 kusaidia, ijapokuwa mapato ama mazingira ya mtoto ni kwamba ni 100,000 kwa mwezi.
Naam.
Kwa hivyo ni koti ina labda ni nafasi pale ya kuweza kuchunguza uwezo wa mtoto na kupima uwezo wa mtoto, ili mradi kwamba kuwe na haki kwa pande zote.
Na kupima. Naam. Grace kutoka Eldoret anauliza, je, ni haki kuwa kama nilipata mtoto na mtu nje ya ndoa kisha nikamwacha mtoto na mamangu nikaenda kutafuta riziki, nikimshtaki babake kwa kutotekeleza haki za mtoto na adai kupewa mtoto, ni haki huyo mwanamume kupata huyo mtoto?
Tuseme baba mtoto na mama mtoto ndo wana haki ya kwanza kulea watoto. Kwa hivyo kama wewe kwa mfano ni rubani na ni mwanamke, wewe kila wakati uko Ulaya ama ughaibuni na huwezi kukaa na mtoto, mtoto atabaki na baba. Mkienda kotini moja kwa moja koti itauliza ni nani mwenye mtoto.
Naam.
Ikiwa kwamba wewe ni bwana na unaishi labda mbali, si gharama ambao kujua wewe, kama huwezi kuishi na mtoto huwezi kupewa mtoto. Lakini kama umeacha mtoto pia kwa mamako na babake anasema kwamba mimi naweza kuishi na mtoto, ataonyesha ni vipi. Kama anaenda kazini asubuhi akirudi jioni, ataulizwa ni vipi, ni mazingira gani ambayo mtoto utamtunza. Huwezi kumwacha na mtoto na msichana wa kazi. Kwa hivyo kama ako kwa nyanyake ana ukaribu wa kuangaliwa, kwa sababu yule ana uhusiano wa damu kuliko yule msichana wa kazi. Kwa hivyo mazingira huwa kwa kawaida yanachunguzwa.
Kuna Wendy kutoka Nairobi anasema inachukua muda gani ili kupata haki kwa mtoto ikiwa mzazi anachukua hatua kotini?
Moja kwa moja ukienda kufanya maombi, mara nyingi huwa unapewa hapo kwa hapo afueni. Aidha ukijieleza vyema unaweza pewa afueni ya kwamba mtoto alipe, ule bwana ama bibi aweze kulipa fidia ya huyo mtoto. Ama pili, huwa kuna ile ripoti ya afisa ya mtoto huwa inatumwa ili mradi kwamba kuwe na uchunguzi. Unajua wengine huja pia wakadanganya. Kuna kesi mbili tatu ama nne tano hivi ambao tushaenda kotini, tulipofanya uchunguzi wa kisayansi tukaona kwamba yule bwana yasingiziwa hata si baba mtoto. Lakini huwa ile si kawaida. Kwa kawaida kina mama wanajua mwenye mtoto na kuna urahisi sana pia. Kwa hivyo ile siku ya kwanza utapewa afueni kulingana na vile utakavyojieleza.
Kuna mwingine hapa anasema kama wazazi wa msichana hawataki ushughulike utafanya nini? Nadhani huyo ni mwanamume.
Koti itamshurutisha kwamba ushughulike. Kumbuka kwamba si mtu kukukataza kama wewe ni baba mtoto kutaka kuona watoto ni lazima watashurutishwa waone. Kwa hivyo ukitaka watoto kuwaona, kuwashughulikia, una haki kama mzazi, hata kama pesa ziko pomoni upande ule mwingine.
Kuna mwingine hapa anasema hizo sheria hazifanyiki ama hazifanyi kazi. Ukienda afisi za watoto unaambiwa umtafute, na kama hataki kuja hawashughuliki. Kwa hivyo
Afisi za watoto hazina mamlaka ya kushurutisha mtu yeyote. Kwa hivyo ukienda kwa afisi ya watoto kawaida watajaribu kuwapatanisha. Wakikosa kuwapatanisha watakwambia uende kotini. Aidha pia kama hawakufanyii kazi, hawana mamlaka yote ya kushurutisha mtu yoyote. Mara nyingi huwa wanawaita wale wazazi wazungumze, wakikubaliana kule ile mkataba unaandikishwa ambao tunaita kuna makubaliano kwamba vile mtakavyowatunza watoto. Kama hapo hamkukubaliana, basi muende kotini, kwa sababu zile idara za watoto nyingi sana hazina ufahamu ama uwajibikaji katika kusuluhisha jambo kama la watoto.
Naam, na katika kauli ya ama mapendekezo ambayo ananuia kutoa mbunge huyu wa Thika mjini, anasema kuwa pia anataka ile gharama ya kuweza kufanya uchunguzi wa chembechembe za urithi kuonyesha kuwa mtoto ni wa mtu fulani, kuwa hiyo gharama inapaswa kupunguzwa katika hospitali mbalimbali humu nchini. Je, unadhani hiyo itaweza kuokoa hali kwa wale ambao wanasema kuna wengine wanafika na wanasema wanazingiziwa?
Naam, kwa kawaida kwa sasa ni kwamba kama mnajiweza mnaweza peleka Vile vitu, ule ushahidi ambao uko unatolewa katika mwili, tukazita samples kwa hospitali hata za ng'ambo. Mara nyingi nakumbuka kwamba kuna Afrika Kusini sana huwa inatumika, nyingine huwa zinatumika kwa maabara ya hapa nchini. Lakini pia kuna taasisi za serikali ambazo zinafanya utafiti huo ambazo gharama yake iko chini. Koti vile inavyofanya mara nyingi huwa inachunguza kwanza mapato ya wote wawili. Kama kwa mfano mama hana mapato kabisa, itamshurutisha bwana kwenda kufanya uchunguzi, kulipa gharama, kisha ikiwa kwamba alikuwa kuna uongo, fidia yake inarudishwa na ule bibi. Pili ni kwamba mara nyingi huwa wanashurutisha wote wawili wagawanye gharama hiyo nusu bin nusu. Kama ni 18,000 kwa mfano, mmoja atoa 9,000, mwingine atatoa 9,000, alafu ndo waende na mtoto. Watatoa labda damu ama zile tukaita swabs, samples kutoka kwa mtoto, kwa bwana na kwa bibi pia, ili mradi kwamba uchunguzi uweze kufanywa kujua ile DNA iko vipi.
Naam, Wakili George Kithi, asante sana kwa kuweza kutufafanulia haki za watoto haswa wanaozaliwa nje ya ndoa. Eugene Ongeri katika mtandao wa Twitter anasema naam, pana haja kubwa sana kwa sababu watoto huwa wanapitia masaibu mengi sana na kudhulumiwa, kwani wengi wao huonekana kama msiba katika familia. MC Isaac Sayoki anasema je, mtoto ana haki ya kumjua babake kama amezaliwa nje ya ndoa kwa mazingira ya hali kuwa mamake anajimudu? Nadhani hilo ni swali ambalo wakili amejibu na kusema kuwa kila mtu ana haki. Kwa hivyo kama baba anataka kumuona mtoto wake, anataka kumlea, hata anapokatazwa pia yeye anaweza kwenda mahakamani na kupata haki yake. Naitwa Mashirima Kapombe, kwa niaba ya wote waliofanikisha taarifa hizi, mtangazaji wetu wa ishara Meresho Witi na mhariri Paul Nabiswa pamoja na mwelekezi Jared. Asante sana kwa kutazama.